I have no problem that saying that heckling the president is an embarrassment. It is, but I said it was a communication.
Yes.
And on another hand, I said this, it is not the duty of Gachagua to address the leaders in Rift Valley.
Okay.
Hiyo si kazi yake. Gachagua does not come from Rift Valley community. He comes from Mount Kenya community. Gachagua has the duty to lecture anybody in Mount Kenya, but not lecture people in nini. Adeal na issues za kwake. Kwake kwenyewe kuna ungua, hakuna maendeleo inaendelea, na yeye anaenda kudeal na vitu za nini zingine. Unajua ingekuwa vitu zina run smoothly Mount Kenya na anadeal na hizo zingine, ningesema yenyewe huyu mtu ame overwork, Mount Kenya iko straight, so hata wewe wengine anaweza saidia. Nao kwako hakuna kitu inaendelea, alafu wewe una deal na hizo issues za hizo kabila zingine. It is not fair to the people of Mount Kenya, because sometimes the people of Mount Kenya sit down and think that now huyu deputy president wetu ni kama alipewa kazi mingi. Vile tu nimekwambia yes. Gachagua ni kama ako na kazi mingi sana. The last year Gachagua yote aliishi kusema mimi niko watchman pale State House, nitaangalia kuna mtu anaingia. When Raila entered State House, nini State House during King Charles visit, where was Gachagua to bear him the gate, umwambie usiingie? Juzi Ruto na Gachagua wamemeet nini huko Tanzania, Uganda, almost wahug. Where was Gachagua? Gachagua mwenyewe alikuwa anaonea kwa news vile mimi mwenyewe naonea. So kitu namwambia Gachagua, I have always appreciated that as much as Uhuru Kenyatta is the kingpin of the mountain, Gachagua is also a father figure in the mountain. We respect him in the mountain. Then deal with the issues in the mountain. Achana na mambo za bandit community. Wacha wao waibane ng'ombe zao watandikane huko kivyao. Let them disrespect the president. It is theirs. You are shareholder. What can a shareholder fight in an organization? You are just a shareholder. Wewe umepatiwa just a small token. Mkate yote ni yao. Today, if UDA decides to chase away Gachagua, ataenda na nini? Hana mlima, hana chama, ataenda na kina nani? Gachagua should be fighting the interest of the people of the mountain. Wacha wenye wanaeko waeko. Gachagua focus on development issues. Maendeleo peke yake. Letea watu wa Mount Kenya miradi. Then after there, now the people of Mount Kenya can embrace and say, now this is our deputy president. He has worked for us. We have this agenda. We can promote him to become the president. Lakini sasa akiendelea kuhangaika kufanya vitu mingi, utajua ni gani? You have to focus with one thing and say, I am your kingpin, well, I want to fight for to become your kingpin, but this is what I have delivered to you.
Okay.
Tukienda saizi kutick kitabu, tukienda kutick kitabu, tuaseme ni kuweka marks, tutawekea Gachagua marks ngapi Mount Kenya?
Yes.
Zero. Yeye ni kupiga kelele tu, pombe, mihadarati, pombe, mama pima, sijui chang'aa zifungwe, bangi zifungwe.
Yes.
Mtu anavuta bangi na chang'aa kwa shida gani na Gachagua? Maana shughulika na ya kwako, do the work that you are assigned to do.
Okay.
Yes.
Thank you so much for this time.
Thank you. Na nimeshukuru.